Mose, naongea na Mose huyu.
Ni Mose kutoka Kitui.
Mambo vipi mtu wangu?
Salama sana, uko aje hapo Radio 47?
Mi niko freshi kabisa ndugu yangu. Kitui uko maeneo gani?
Kitui niko hapa Kabati hivi.
Kabati.
Niko Kabati lakini sasa nimekimbia kazi hapa Nairobi.
Uko Nairobi saizi?
Sasa hizi niko Nairobi.
Ndio maana unasema kwamba tangu uje Nairobi mpenzi wako kabadilika kule Kitui.
Ashambadilika kutoka mwezi wa 11 nikipigia yeye simu ako busy. Disemba nikaenda holiday, inakuwa sipati yeye.
Ah, ulienda holiday nyumbani Kitui lakini haukumpata?
Nilimpata lakini ikakuwa tu changes zake zishabadilika.
Ah.
Hata simu yake naona tu kitambo nilikuwa najua pattern yake asha change, hataki nipate simu yake.
Oh, ulikuwa unajua pattern, ile pattern ya kuingia kwa simu yake.
Nilikuwa najua kabisa.
Ashabadilisha pattern.
Ashabadilisha, nikimwambia nionyeshe pattern ananiambia nifanye nini na simu yake.
Ah, na nikuulize, Disemba uliporudi kwenda holiday pale, mulikutana?
Tulikutana na yeye.
Alafu mambo yalikuwa vipi ukimwangalia pale ulipokutana naye Disemba?
Mambo ilikuwa sawa, lakini sasa nikaona kuna mabadiliko kiasi.
Ah.
Nikiangalia yeye ananiambia sijui ako na ujauzito yangu, lakini mi sifikiri kama ni yangu juu mwisho ilikuwa mwezi wa 7, na hiyo nikimuuliza mimba ni ya ngapi ananiambia ni ya miezi 2.
Ah, inakaa ni mimba mpya. Ni kama nakuwekelea ujauzito.
Ni kama ananiekelea hiyo ujauzito.
Unasema wewe mara ya mwisho kubla haza klama ilikuwa ni mwezi wa 7.
Ilikuwa ni mwezi wa 7 hapo.
Bila apparatus.
Nil by mouth.
Nil by mouth.
Nil by mouth Mwakideu.
Lakini sasa hii anakuambia ana ujauzito wa miezi 2. Ah! Hebu nikuulize. Hiyo story ya kukwambia kwamba ujauzito ni wa miezi 2 alikwambia lini?
Niulize Mwakideu. Aliniambia hii December tu vile nilienda home. Nikaona tu vile nilichukua nikapeleka yeye out kiasi hata hataki shughuli, alafu nikaona tu mimi hakuniambia direct. Niliona tu changes za vile mtu akiwa ujauzito vile ana react.
Ukamuuliza akakwambia ukweli.
Akaniambia mimba ni yako. Mimi nikamuuliza ni aje dadani, sasa mimba ni yangu aje na nilikuwa na wewe mwezi wa 7 hapo.
Ndio. Ah, iko maneno. Umekaa naye kwa muda gani? Umekaa naye muda gani?
Nimekaa naye tangu 2022 nikiwa form 2.
Tangu 2022.
Lakini akiwa form 2.
Yeye akiwa form 2. Hey, na mbona ulimwanzia mapema hivyo jamani akiwa shuleni, na huwa tumekataa hayo mambo katika penzi mita.
Najua Mwakideu, lakini mambo na mapenzi bwana. Unajua tukiwa pale shule lazima vitu tujikaze kiwanaume.
We pia ulikuwa shule? We pia ulikuwa shule wakati huo?
Hiyo time nilikuwa form 4.
We ulikuwa form 4. Lakini I hope ulimwacha akamaliza shule.
Nilimwacha akamaliza kwanza.
Sasa anafanya nini yeye?
Sasa hii hapa hayuko kazi, yako home.
Ako home. Ana miaka mingapi sasa? Sasa ana miaka mingapi?
Ako na 21.
Na wewe?
Niko na 24.
Shikilia simu yako nimtafute. Yuko Kitui wapi?
Ako Kitui mahali inaitwa Matinyani.
Matinyani. Mundu agoza vinya eh?
Sasa vinya Mwakideu Mombasa.
Shikilia simu yako nimtafute pale kwa mpigo zaidi. Na kama mnifundishe mawazi zingine. Nitakuwa nimesema tu yaoza vinya kila siku jamani. Ati umesema nini?
Mwezi ya maembe, mkujie maembe.
Ah, maembe. By the way ni season ya maembe eh?
Ai, huku kwetu maembe ni mingi Mwakideu.
Ah, msituachilie ndugu yangu, msituachilie katika season ya maembe.
Utawatuma.
Mtumanie hata pakacha moja la maembe. Mtumanie pakacha moja la maembe nitafurahia. Halo? Halo Grace?
Hello.
Grace?
Yes.
Vipi habari za leo?
Salama.
Mimi naitwa Alex Mwakideu. Na kupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Naambiwa na ndugu yangu Mwashumbe
Mm.
kwamba anakuja katika maeneo ya Kitui ino wikendi.
Mm.
Wewe uko Kitui?
Eh.
Uko Kitui maeneo gani mam?
Matinyani.
O, Matinyani pale.
Mm.
So Radio 47 inakuja wikendi hii eh?
Mhm.
Na Mwashumbe atakuwa yuko kule Kitui.
Mm.
So tulikuwa tunatafuta tu wasikilizaji wetu wa Kitui, na kuna mtu ametuma nambari yako ya simu
Mm.
akaniambia wewe ni mtu ambaye uko Kitui.
Mhm.
Na sasa tunataka kupatiana zawadi kwa wasikilizaji wetu wa Kitui.
Mm.
Tukikuja kule tutakuwa tunapeana shilingi 2000 2000 2000 2000 2000 kwa wasikilizaji wetu.
Mm.
Wewe unajua mtu mwingine pale Kitui ambaye anapenda Radio 47, mtu yoyote yule?
Eti?
Unajua mtu mwingine pale Kitui ambaye anapenda Radio 47 89.0?
Mm. Eh.
Anaitwa nani?
Unajua najua wengi.
Oh, nitajie mmoja tu tumpatie 2000 na wewe tukupatie 2000.
Mm. Naitwa Moses, Elijah Moses.
Elijah Moses.
Mm.
Huyo ndugu yako, ni bwanako, ni boyfriend wako, ni beste
Boyfriend yangu.
o ni boyfriend wako?
Mm.
Anaitwa Elijah Moses.
Mm.
Yuko Kitui saizi?
Hapana.
Yuko wapi saizi?
Nairobi.
Nairobi. So bado hajakuoa lakini ni boyfriend tu.
Mm. Mm.
Mko na mtoto pamoja?
Bado.
O, bado eh?
Mm.
Ujauzito vile?
Mhm.
Eh?
Eh.
Oh, tayari.
Eh.
Oh, congratulations, congratulations. How many months now?
5.
5 months.
Mm.
Oh, congratulations. Kwa hivyo hiyo nikipiga hesabu vizuri pale, kubla hai ilifanyika 5 months ago.
Mm.
Ilikuwa ni mwezi gani?
Mwezi wa nane na huko.
Mwezi wa 8 na kule eh?
Mm.
Ongea naye. Moses.
Yes, Mwakideu.
Na mbona unaruka mimba yako wewe?
Halo.
Halo.
Mwakideu.
Ongea na mpenzi wako.
Hello Grace.
Yeah.
Mambo.
Poa.
Naamka poa.
Mimi niko poa labda.
Jamani, siwache kunyamazia mimi hivyo. Mimi nakupenda. Sasa mimi sijui shida yako nini.
Mimi sijanyamaza kwa ubaya.
Nyamaza kwamba
Mm.
nilikuwa nataka tu kujua kama unanipenda. Mimi nakupenda sana.
Lakini mimi nakupenda.
I really appreciate.
Mm.
Na Grace
Yeah.
hajakwambia ukweli eh?
Aje.
Anasema kwamba anashuku ule ujauzito sio wake.
Okay.
Anasema hesabu zako haziingiane na zake kabisa.
Aje sasa.
Anasema yeye mara ya mwisho kubla haza klama ilikuwa ni mwezi wa 7.
Mm.
Lakini anasema kwamba wewe umwambia wewe ni mjamzito na inaonekana kama ambaye kuna mtu mwingine pale Kitui.
Hakuna.
Hakuna?
Hakuna.
Ni yeye tu?
Mm.
Uko sure?
100%.
100%.
Mm.
Okay my dear, eh?
Mm.
Nakutakia safari njema ya ujauzito eh?
Asante.
Take care of yourself eh?
Eh.
Tena kwa mpigo zaidi. Mambo ni matatu: anapendwa, hachukiwi na anatakwa.